Tulikuwa mbashara. Tukiendeleza hilo, kumekuwa na kasumba ambapo licha ya kuwa na uwezo wa kufanya jambo fulani, lakini wanasema ili ufanikiwe kwenye maisha ni lazima ukubalike na system, au tunasema masuala mazima ya connection. Swala hili limekuwa na changamoto kadhaa kwa vijana wenye vipawa maalum kufikia malengo yao ya kutoboa kimaisha. Tuungane na Khalid Gangana ambaye anatudadavulia kwa undani hili.
Kweli binadamu hawana wema, Mola wape nini oh.
Unaweza ukadhani ni Remmy Ongala. La hasha, huyu ni P-Dax akionyesha uwezo wa kuimba wimbo Karola uliowahi kutikisa anga za burudani Afrika Mashariki.
Karola we, Karola,
Ni dhahiri P-Dax ana uwezo mkubwa wa uimbaji, lakini kijana huyu hatambuliki na hadhira.
Pdax hapana, simfahamu.
Hapana. Mm. Yeah.
Samuel Hazon Kisoma naye ni mkali wa soka dimbani na wanaomjua wamethibitisha uwezo wake na kumfananisha kijana huyu na mwanasoka bora kutoka Uingereza Jude Bellingham. Vijana hao wawili ni kati ya vijana wengi nchini wenye vipawa na uwezo wa kufanya mapinduzi na mambo makubwa kwenye tasnia tofauti ikiwemo michezo, sanaa, uongozi na teknolojia. Licha ya kupambania ndoto na vipaji vyao kila kukicha kwa namna yoyote ile, lakini imekuwa ngumu kufika kilele cha mafanikio. Wakati inatafakari kwa nini inakuwa ngumu kutoboa kimaisha kwa baadhi ya vijana wenye uwezo mkubwa na vipawa vya hali ya juu, wataalamu wa mambo wanaweka wazi kuwa tatizo ni system na connection.
Kuna connection za kutengenezewa na kuna connection za kutengeneza mwenyewe. Lakini kama nilivyokuwa nasema hapo awali kwamba usivunjike moyo kwenye kupata connection. Umeona? Unaweza kukutana na mtu anamjua mtu, lakini yule mtu akakubania usiweze kufikia kwa mtu, si ndio? Kwa hiyo kuna ile uvumilivu.
Lakini connection maana yake ni uswahili, yaani bila uswahili huwezi ukatoboa. Sasa hilo lazima tulikemee kwa sababu hili ni taifa letu wote.
System na connections ni dudu la ajabu lisilo na utani na imani zake za kibiashara, lenye kuua vipawa vya kulitibu taifa na pengine kutukuza wenye uwezo wa kawaida. Ipo dhana ya kwenye vitabu, kanuni za kisayansi na busara za binadamu kwamba mafanikio huja kwa kujituma, bidii na nidhamu, lakini hali ni tofauti Afrika.
Lakini pale kwenye mafanikio naona ni akili zangu, ni juhudi zangu. Sasa mimi ni binadamu, lazima Mungu wakati mwingine aingilie kati kwenye vile vitu ambavyo kwa uwezo wa kibinadamu siwezi kuvifanya.
Sasa Allah anasema man yattaqillah, yeyote atakayemcha yeye kwa imani sahihi na yakini sahihi, yaj'al lahu makhraja, tamjalia eneo la kutoka.
Visa na mikasa hii ya system na connection vinaoibua na saikolojia ambao ndiyo kimbilio kwa wenye maumivu ya kimaisha.
Kuendelea kufanya kile kitu, endelea kufanya, endelea kukiwaza kile kitu, lakini anza kutengeneza network. Angalia watu pia ambao wanakuzunguka, ni watu ambao wanaweza wakakupelekea kwenye hicho kitu ambacho unahitaji kufanya.
Licha ya kufahamika kwa changamoto hii, lakini ni wazi jamii imeukubali ukweli uliogonga mwamba kuvunja ngome za system na connections. Khalid Gangana, TBC.
Asante sana Khalid Gangana. Na